Amen.
Tuitike wote amen.
Mwese mwitabire muti amen.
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 Salamu kutoka kwa Bwana Mungu ni salamu ya amani.
Indamukanyo ivuye ku Mana ni indamukanyo y'amahoro.
Shetani amerushwa mbali,
Shetani vyabitereye kure.
hana uwezo kwake aliye na Yesu Kristo,
Nagira ububasha ku muntu afise Yesu Kristo.
hana nguvu kwake aliye na uwezo wa Yesu.
Nagira inkomezi ku muntu afise ububasha bwa Yesu.
Mimi napitia kwangu kwanza,
Jewe reka mvuge kuri jewe
kabla bado sijamaliza.
ntararangiza.
Wakati shetani anajua nitamtumikia Mungu,
Igihe Satani azi ko nza gukorera Imana,
na wito wangu ni mkubwa mno,
kandi umuhamagaro wanje nawo ni urahambaye.
katika miaka ya 50
Mu myaka ya 50 gutyo
nikawa naumwa mno mwili mzima,
narababara gose, nababara umubiri wose.
na nilipopimwa baada ya muda mrefu ilionekana nimejaa kansa,
Bamaze kumpima kandi hashize igihe kirekire, byabonetse rero ko ngwaye kanseri.
ilionekana mapafu yote kansa,
Byaboneka rero ko mu mahaha hose nuzuye kanseri.
ilionekana maini kansa,
Byaboneka ko mu mara hose nuzuye kanseri.
ilionekana figo zote kansa,
Amafyigo yose yari yuzuye kanseri.
ilionekana matumbo yameanza kansa.
Rero mu nda kanseri yari itanguye kuza mu nda hose.
Ndani nilioza kwa miaka 6, nikawa kama skeleton,
Nari naraboze imbere maze imyaka 6. Hama nsigara ku muntu agenda asigaye agendera ku magufa gusa.
nikawa natembea hivi tu, siwezi kuinuka kama skeleton, mifupa mitupu.
Nagenda nunamye gutya, ntashobora kugororoka, nsigaye ngendera ku magufa gusa.
Sikuweza kula chakula, ila nilikologewa mchicha tu kidogo na maji maji.
Sinari ngifungura, barandondera nk'utuntu tw'amazi canke ubuyi gusa abatwo nihereza.
Nilipigwa sindano
Baranteye inshinge,
hapa mgongoni na sehemu zingine,
baranteye inshinge zo mu mugongo n'ahandi.
dawa nyingi kwa miaka 6.
Nari bimaranye imyaka 6.
Nimeoza ndani, lakini bado ni hai.
Nari naraboze imbere ariko ngenda nsa n'umuntu ari muzima.
Katika mwaka wa 6
Hama rero ku mwaka ugira 6
huku nilishamuaga mama kwamba kwa heri mama, wakati wowote mimi naenda kwa Bwana,
nari namaze gusezera mama mvyara, nti ndagusezeye je ndagiye.
wakati wowote mimi nitatwaliwa.
Ati je igihe icyo ari cyo cyose ndashobora kugenda.
Itatosha kwa ushuhuda niliyompa Yesu.
Kandi ivyo bizoba bikwiye ku bishinga ntaye nashingiye Yesu.
Lakini kwa ndani nilikuwa nasikia kwamba,
Ariko imbere narumva yuko, naribuka yuko,
ninakumbuka kwamba mwaka wa 46
ndibuka ko mu mwaka wa 46
Bwana aliniamuru
Imana yarantegetse
na akaniambia wazi wazi nitakavyotumika, na ya kwamba amenipa Injili
irambwira ku mugaragaro ngo uko nzokora. Hama rero ubwo butumwa si ubutumwa bw'umunezero.
sio ya furaha. Alisema ninakupa Injili ya machozi,
Yavuze ati ndaguhaye ubutumwa bw'amosozi cyangwa bw'amarira,
utalia na wanaolia.
ngo nawe uzofashanya n'abarira kurira.
Injili ninayokupa ni ya majonzi maisha yako yote,
Ubutumwa bwiza ndaguhaye ni ubutumwa bw'amarira mu mibereho yawe yose, ariko
lakini uniletee wana kondoo katika zizi langu.
unzanira intama mu ruhongore rwanje.
Nilipokumbuka hilo tu,
Maze kwibuka iryo jambo rero
nikasema sifi, sifi.
ndavuga nti singipfuye, singipfuye.
Bwana alitamka, sijatumika muda mrefu,
Uwarivuze sindamara igihe kirekire ndamukorera.
kwa hiyo nitakuwepo tu.
Kubw'ivyo rero nzobandanya kubaho.
Ulipofika wakati
Igihe rero kimaze gushika
wa kufa kwangu,
cyo gufa kwanje,
niliona udhaifu mwilini.
natanguye kubona intege nke z'umubiri.
Siku hiyo ilikuwa ni ajabu, ilikuwa kama saa hizi saa 11.
Uwo munsi rero wari igitangaza, Zari nk'isaha 11 nkizi.
Nikaanza kujisikia, mama, nimepona.
Hama nca ntangura kumva nakize, mbwira umukenyezi nakize,
Mbona nasikia nina nguvu ya kusimama?
ntindumva ko mfise inkomezi zo guhaguruka,
Mbona nasikia kwamba ninaweza hata kunyanyua mguu?
ko mbona nshobora guterura ukuguru.
Leo hutanishika najua.
Uno munsi nturinda kumfata ndabizi, reka ngerageze kugendagenda tutari kuramfasha.
Niache nijaribu kutembea. Nikajaribu kushika ukuta,
Ndagerageza kwiyegereza uruhome,
nikasimama pole pole, nikaanza
ndahaguruka buhoro buhoro, ndatangura
nikutembea kama mtoto mdogo,
ntembe, ntangura kugendagenda nk'umwana mutoya.
huku nashika ukuta.
Hama rero nishimikije uruhome.
Kansa imejaa mwili mzima, sina mahali pazima hata.
Kanseri yari yaruzuye umubiri wose, nta na hamwe nari ngikomeye na buhoro buhoro.
Siku zile daktari alisema, madokta wote wa hospitali ya kwetu wakasema,
Ico gihe rero dogiteri yari yavuze ngo, abadogiteri bose bahariya mu bitaro iwacu bari bavuze
hatuna neno na wewe tena,
ngo nta kintu twaba tukigukorera,
tumemaliza kazi zetu.
ibikorwa byacu twarabirangije.
Hakuna dawa tena.
Nta wundi muti woronka.
Tafuta Mungu kama unayeabudu kwake.
Rondera Imana namba Imana hari Imana usenga.
Lakini ujuzi wa mtu tumekomea hapo.
Ariko ubumenyi bw'umwana w'umuntu burangiriye ngaho.
Hatuna uwezo tena wa dawa yoyote.
Nta kindi kintu twoshobora kugukorera kijanye n'imiti.
Nenda nyumbani kwa muda wa miezi 2.
Genda imuhira umare igihe c'amezi 2.
Itakuwa mwisho wako.
Hama rero uzoba urangije.
Dokta akakataa kunipa dawa siku hiyo.
Dogiteri rero ico gihe ntiyashoboye no kumpa n'umuti, yaravyanse.
Alikuwa mzungu dokta huyo.
Uwo dogiteri yari umuzungu.
Maana ni siku za wakoloni.
Kuko cari igihe c'abakoroni.
Hivyo nikaondoka nikarudi nyumbani.
Hama rero ndava ngaho ku bitaro nsubira imuhira.
Nikasema na mama kwamba basi imetosha.
Hama rero mbwira umukenyezi wanje nte vyose birarangiye.
Bwana, naweka maisha yangu kwako.
Temwa Mana, ubugingo bwanje ndabushize iwawe.
Nageuka about turn.
Hanyuma rero ndahindukira.
Ukishindwa wewe basi.
Nti wewe Mana niwananirwa rero nta kundi.
Nikageuka roho, mwili na nafsi.
Jewe ubwenge, umubiri vyose ndabihindukirije iwawe.
Geuka leo.
Uno munsi uhindukire.
About turn.
Gerageza uhindukire rwose.
Roho na mwili na nafsi.
Impwemu n'umubiri n'ubugingo.
Na mali zako zote.
N'ubutunzi bwawe bwose.
Na maisha yote.
N'imibereho yawe yose, ubugingo bwawe bwose.
About turn kwa Mungu.
Hindukirira Imana wese.
Ugeuke mwelekee Mungu tu.
Uhindukire urabe Imana yonyene gusa.
Lingine usiwe nalo tena.
Ibindi ntusubire kubiraba.
Binadamu mwisho wake ni hapo.
Umwana w'umuntu rero ahereza naho.
Nikakaa mwezi ukapita.
Hama rero ndabaho rero ukwezi kurarengana.
Wa pili ukaingia.
Ukwezi kwa kabiri kuratangura.
Katika wiki ya pili ndio nikaona hizo nguvu.
Hama kwiyinga rigira kabiri mbona rero izo nkomezi.
Nikasema mama, nipikie ugali kidogo leo
Hama ndavuga ntewe mukenyezi, uno munsi ncumbira umutsima
pamoja na mboga nzuri.
undondere n'imboga zimeze neza.
Na nikala kwa mara ya kwanza kwa miaka 6.
Muri iyo myaka 6 nari maze aho rero niho natanguye gufungura.
Saa 12:30 ilipofika,
Igihe cy'isaha 12:30 kimaze gushika,
nilianza kuona baridi.
ntangura kumva ko nkanye.
Nikasema mama, nifunike kidogo nguo.
Ndavuga ntewe mukenyezi, numfuka impuzu gatoyi.
Hapo ndipo niliposinzia moja kwa moja.
Aho rero naciye ndyama ndatora itiro ndasinzira.
Nikaona mtu ananijia tena, akaniambia njoo kwangu,
Mbona rero umuntu aja ahondi, arambwira ati ngwi wanje,
nimetumwa nikutwae.
ati jewe natumye kugira ngo ndakujane.
Nikainuka,
Hanyuma rero ndahaguruka.
Pakapasuka hapa, nikatoka nje,
Hanyuma rero nca numva ngansa n'umuntu nsa n'umuntu asadutse nja hanze.
nikaona chini mwili wangu ni huu.
Hama mbona umubiri wanje uryamye hasi.
Nikaenda juu sana,
Hama ndaduga gose
zaidi ya mawazo ya mtu.
kurushaho ivyiyumviro vy'umuntu vyogeza kwiyumvira.
Baadaye akasema,
Mu nyuma yaho aravuga
nakubali urudi nyumbani
ati ndemeye kusubira imuhira
kwa sababu ya kusudi langu duniani,
kubera intumbero yanje imwe kw'isi,
kwa ajili ya kanisa langu duniani.
kubw'ishengero ryanje riri mw'isi.
Rudi uniletee wana kondoo wangu
Ati subira inyuma unzanire intama zanje mu ruhongore rwanje.
katika zizi langu. Urudi, urudi.
Usubira inyuma, subira inyuma.
Nikatazama chini sioni.
Hama rero ndaraba hasi sinagira ico mbona.
Malaika aliponirudisha nikaona dunia iko hapa, nikaingia mwilini.
Aho marayika rero amaze kunsubiza inyuma mbona isi iri hasi, nca nsubira mw'isi nyene.
Watu wamejaa nyumbani, Moses amekufa, Moses amekufa.
Abantu rero bari buzuye muhira bavuga ati Moses yapfuye, Moses yapfuye.
Saa 3 usiku wakamwona Moses anainuka.
Saa 3 zo mw'ijoro babona Moses arahagurutse, Imana ishimwe.
Haleluya! Nikasema yatosha,
Ndavuga nti ivyo birahagije,
nitamnena huyu Yesu ili wote wafunguliwe.
nzovuga uyu Yesu ngo bose babohoke,
Alivyoniponya ataponya na wengine.
nkuwankijije azokiza n'abandi.
Haleluya, haleluya.
Mana ishimwe, Mana ishimwe.
Tangia siku hiyo
Kandi kuva uwo munsi nyene
mateso mbalimbali ya Injili
amageragezwa n'imibabaro itandukanye ijanye n'ubutumwa bwiza Turacahura nayo gushika n'uno munsi.
mpaka leo. Geuka, geuka, mgeukie huyu Yesu.
Hindukira, hindukira, hindukirira uwu Yesu
Ameleta salamu njema kwako
yazanye indamukanyo nziza kuri wewe
ili maisha yako yawe mazuri.
kugira ngo ubugingo bwawe bube bwiza.
Jirekebishe mwenyewe.
Niwihindukira wowe ubwawe.
Je, hujaona umechelewa saa yako?
Mbega ku isaha yawe ntubona ko wacerewe?
Ukasema sasa ni saa 1,
Wewe wovuga ati ni isaha imwe,
lakini ukaona bado dakika 3.
hama ukabona nk'inyuma y'iminota 3 gusa,
Bado dakika 3 uwe saa 1.
Inyuma y'iminota 3 y'iyo saha imwe,
Bado dakika 1 uwe saa 1.
inyuma y'umunota umwe inyuma y'iyo saha imwe,
Bado Nusu saa hujakamilika bado.
Ukamara nk'inusu y'isaha utarahinguka rwose.
Inua mkono wako urekebishe majira ya saa.
Raba rero ukuboko kwawe kuduze urabe kuri ibihe vy'isaha.
Unaweza kurekebisha majira yako sasa,
Mbega woshobora guhindukiza ibihe by'ubugingo bwawe.
urekebishe iwe saa kamili.
Hama rero kugira ngo isaha itunganye nyene urondera.
Lakini sasa bado kasoro dakika moja,
Ariko no haracabuze iminota 15.
saa moja kasoro dakika 2,
Isaha imwe iracabuze iminota 2.
hujakamilika saa moja,
Nturatungana n'isaha n'imwe.
lakini kasoro dakika 2.
Ariko haracabuze iminota ni 2.
Je, hujanunua nguo?
Mbega nturagura impuzu?
Nguo mpya kutoka dukani,
Impuzu nshasha ivuye mu magazine.
unaivaa unapendeza,
Iyo uyambaye iboneka kuberewe,
lakini taratibu taratibu, pole pole, mwisho inakuwa nguo kuukuu.
ariko buhoro buhoro hari iyo mpuzu iratinda igasaza.
Unaikata, unaitupa chini au unaendelea kuivaa.
Mbe urayita hasi cyangwa ubandanya kuyambara.
Mara nyingine inapasuka.
Hari iyo mpuzu itangura gutabuka.
Kama huna nguo ingine, utachukua sindano pamoja na uzi, utaanza kushona, lakini imepasuka.
Iyo idafise iyindi mpuzu rero uca wakira urushinge n'urunyuzi ugaca utangura kuyibarira, ariko yamaze gutabuka.
Kwa nini unaishona?
Kubera ko uyibarira kugira ngo usubire uyambare,
Ili uvae tena, lakini haina thamani kwako.
ariko ntibigifise agaciro kuri wewe.
Umekwisha pasuka, shetani amekupasua.
Nawe uramaze gutabuka, Satani yaragutabuye.
Hata ukichukua sindano ukaanza kujishona, yaani kutubutubu,
Nawe kwakira urushinge ugatangura kwibarira, wihana wongera usubira wihana.
ile alama ya kupasuka bado unayo.
Ikimenyetso rero cyo gutabuka uracakigendana.
Shetani alikupasua tayari.
Satani yaramaze kugutabura,
Hata ukijishona ulishapasuliwa.
naho barira waramaze gutabuka.
Sijui utakalotaka ni nini. Amesema njoni kwangu mnunue kutoka kwangu,
Sinzi ico wimvira ko yavuze ngo nimuze kuri jewe mugurire kuri jewe,
nitawapa utajiri wa vyote vya kiroho.
ngo nzobaha ubutunzi bw'ivy'impwemu vyose.
Uje ununue kwa Bwana Yesu dhahabu safi, Roho Takatifu, upate kuishi.
Nuze rero ubigurire ku Mwami Yesu. Inzahabu zitunganije, umutima wera, kugira ngo ushobore kubaho.
Hujanunua viatu, mara nyingine kimekwisha kinaenda upande,
Nturagura ibirato, kumbure kiramaze guhera, gisigaye kigenda gihengamye.
mara nyingine chini ngozi imepasuka,
Kumbure hari aho n'urushato rwaco rwoba rumaze gutabuka,
juu inaonekana ngozi ya kiatu kizuri,
hejuru kiboneka ko ari ikirato kikimeze neza,
lakini chini ngozi imepasuka.
ariko munsi itaro yaramaze gucika.
Pita polini utachomwa na mwiba.
Niwaca rero mw'ishamba amahwa ashobora kukuzibura.
Watu watashangaa kuona unafanya namna hivi
Abantu bazotangara kubona babona ugenda urukuguru ugendeza hejuru gutya kandi wambaye ibirato.
na hali una viatu. Huenda mwiba umekuchoma,
Kumbura ihwa ryoba rimaze kukuzibura,
japo unaonekana una viatu
naho uboneka ko wambaye ibirato.
mbele ya macho ya watu Mkristo,
Imbere y'amaso y'abantu uboneka nk'umukristo,
lakini shetani amekuchoma.
ariko Satani aramaze kukuzibura.
Anayejua ni wewe mwenyewe.
Ububizi ni wewe ubwawe,
Siri yako unaijua mwenyewe.
ibanga ryawe urarizi.
Unaweza ukasema mchungaji hanijui,
Urashobora kuvuga uti umwungere jewe ntanzi,
mchungaji Samuel hanijui.
umwungere Samweli jewe ntanzi.
Ndiyo, mchungaji Samuel hakujui, lakini yupo mmoja anayekujua.
Yego nivyo, umwungere Samweli wewe ntakuzi, ariko hariho umwe akuzi, hariho umwe akuzi.
Yupo mmoja anayekujua. Ukimwondoa Mungu Baba Mwana,
Niwakure Imana Data n'umwana, ukuzi rero n'uyu.
anayekujua ni huyu. Unapenda nikwambie?
Mbega ushima ko namukubwira?
Anayekujua ni huyu.
Ukuzi n'uyu.
Ile dhamiri yako,
Ka gatima muntu kawe, agatima muntu kawe, agatima muntu kawe karagushingira intahe.
dhamira yako, dhamira yako inakushuhudia. Ukitaka kuomba kwa roho, dhamiri inakushuhudia ulianguka dhambini.
Namba ushaka gusenga muri mpwemu, agatima muntu karagushingira intahe ati wewe waraguye mu vyaha.
Ukitaka kuhubiri Injili, dhamiri inasimama ndani na kuambia ulianguka tarehe hiyo.
Igihe ushaka kuvuga ubutumwa bwiza, agatima muntu karahaguruka kakakubwira ati wewe waraguye igerekerezo iri n'iri.
Ukitaka kuambia wengine wenye dhambi,
Namba ushaka kubwira abandi banyavyaha,
dhamiri inakushuhudia matendo yako.
agatima muntu gaca kagushingira intahe ibikorwa vyawe, kakakubwira kati
Anakuambia hivi, mtazame siku ile umesahau,
raba wa munsi wawibagiye,
ulianguka dhambini, ulianguka dhambi ya uzinzi, Uzinzi ndio dhambi yako.
waraguye mu vyaha, waraguye Mu caha c'ubusambanyi. Ubusambanyi nico caha cawe.
Uzinzi ndio dhambi yako.
Ubusambanyi nico caha cawe.
Uzinzi ndio unaokushinda.
Ubusambanyi nibwo bwakunesheje.
Dhambi kubwa kwako ni uzinzi,
Icaha cawe gihambaye n'ubusambanyi, n'ivyifuzo bibi.
ni tamaa mbaya. Usifikiri wote wana tamaa kama yako.
Ntiwiyumvire ko bose bafise ivyiyumviro nk'ivyawe.
Wewe una tamaa nyingi sana ya mwili.
Wowe ufise ivyifuzo vy'umubiri vyinshi cane.
Usidhani wote unaowaona wana mwili kama wako.
Wewe ntiwiyumvire ngo abo ubona bose bafise umubiri umeze nk'uwawe.
Wewe umezidi sana, huenda
Wewe woba wararengeje urugero kumbure.
tamaa yako imekuzidi akili za kiroho.
Ivyifuzo vy'umubiri wa vyawe vyoba bimaze kurengera ubwenge bw'impwemu.
Wengine hawatamani kama wewe, wengine hawatamani kama wewe, wengine hawana tamaa kama ulionayo.
Abandi ntibipfuza nkawe. Abandi ntibipfuza nkawe. Abandi ntibafise ivyifuzo nk'ivyo ufise.
Huwezi kutamani mke asiye wako,
Wewe ntushobora kwifuza umugore atari uwawe.
huwezi kutamani binti wa mwenzako.
Ntushobora kwifuza inkumi ya mugenzawe.
Tamaa imezidi toka utosi mpaka chini ya miguu.
Ivyifuzo vyawe bimaze kuva ngaha mu ruhanga mu mutwe gushika no hariya ku birenge.
Unayo bahati mbaya, unayo bahati mbaya.
Urafise ibakwe ribi rero. Ufise ibakwe ribi.
Nakupa pole, nakupa pole, nakupa pole, pole hujui.
Mvuga nti hora. Hindukira.
Nakupa pole, nakupa pole, nakupa pole.
Hindukira. Hindukira. Hindukira.
Wote hawana nguvu ya dhambi kama hiyo.
Abose ntibafise inkomezi z'ivyaha nk'izo.
Ni wewe peke yako mwenye dhambi hiyo mbaya.
Ni wewe ubwawe ufise icaha kibi nk'ico.
Usidhani wote wamelewa tamaa hiyo.
Ntiwiyumvire ko bose buzuye ivyifuzo nk'ivyo.
Mtu wa Mungu hana tamaa kama hiyo.
Umuntu w'Imana ntagira ivyifuzo nk'ivyo.
Dhambi yako ni tamaa mbaya,
Icaha cawe ni ivyifuzo bibi.
yabidi uishinde, yabidi uishinde, yabidi uishinde, yabidi uishinde.
Vyari bikwiye rero kubinesha. Vyari bikwiye kubinesha. Vyari bikwiye kubinesha. Vyari bikwiye kubinesha.
Salamu kutoka mbinguni,
N'iganuke rivuye mu ijuru.
salamu kutoka kwa Yesu Kristo.
Iganuke rivuye kwa Yesu Kristo.
Bwana yu pamoja nawe leo, akunyang'anye udhaifu wako, akuondolee madhambi yote, ili akusikie juu ya maombi yako yote.
Umwami ari kumwe nawe uno munsi kugira ngo agukure ku izo ntege nke zawe, agukure ku ivyaha vyose, kugira ngo ashobore kumva ugusenga kwawe kose.
Uwe tayari kupokea miujiza.
Witegure kwakira ibitangaza.
Bila kupokea salamu ya Yesu,
Utakiganuke riva kwa Yesu,
miujiza haipati kamwe.
ntushobora kuronka ibitangaza na buhoro buhoro,
Maana Yesu ataokoa kwanza,
kuko Yesu ico azokiza ubwa mbere, amaze gukiza ubwa mbere azogukiza n'indwara.
ndipo ataponya. Bila wokovu huponywi,
Udakijijwe ivyaha ntukira indwara.
bila wokovu hutembei kamwe, bila wokovu husaidiwi chochote kutoka mbinguni.
Udakiza umutima ntushobora kugendagenda. Utakiye agakiza nta na kimwe wofashwe kivuye mu ijuru.
Ni kumjua Yesu ni Mwokozi pekee, ameangikwa msalabani,
Ubwa mbere ukwiye kumenya ko Yesu ari umukiza. Ivyo yakoze vyinshi ku musaraba.
ukaungame yote uliyoyafanya,
We watura vyose wakoze,
uliyoyatenda kwa ndugu yako, uliyoyafanya kwa jirani yako, ulivyofanya kwa asiye ndugu yako.
ivyo wakoreye mwene so, ivyo wakoreye umubanyi wawe, ivyo wakoreye uwo mutavukana, wakoze vyiza.
Umefanya mema, hujalipa kisasi.
Mbega nturihora?
Samehe, utasamehewa.
Harira nawe uzuharigwe.
Usiposamehe hutasamehewa kamwe.
Nutaharira nawe ntuzigera uharigwa.
Achilia, nawe utaachiliwa.
Mbega harira, nawe rero uzorekurirwa.
Ondoa chuki zote, ondoa woga wa maisha.
Kura urwango rwose, kura ubwoba mu bugingo.
Yesu yu pamoja nawe.
Yesu ari kumwe nawe.
Neno lingine ni hili, ni hili.
Irindi jambo niri niri.
Unapenda nikwambie?
Mbega woshima ko ndarikubwira?
Unapenda niseme?
Mbega woshima ko ndabivuga?
Funika macho yako sasa,
Rero ni unamika amaso yawe.
inamisha macho yako.
Unamike amaso yawe.
Kwa muda wa saa moja nimenena kwako.
Siasa imwe irakwiye iwawe.
Funika macho kila mmoja
Umwe wese ankurikire,
na utulie sasa kimya.
kandi ugira agacerere.
Mahali uliponyamaza kimya, utulie,
Aho uri rero ugira agacerere,
usikie Roho Mtakatifu ananena nini kwako.
wumve ico Mpwemu Yera akubwira.
Analeta salamu hizi njema.
Azanye aya maganuke meza kuri wewe.
Yeye anatawala uwanja huu.
Niwe ariko niwe arongora aganza muri kino kibanza.
Napenda kukuuliza leo
Arashima kukubaza uno munsi
kama utakubali salamu hii ya Yesu Kristo.
namuza kwemera iriganuke canke indamukanyo ya Yesu Kristo.
Anataka kuingia ndani yako sasa,
Ashaka kwinjira muri wewe rero uno mwanya,
na sauti yake unaweza ukaisikia.
kandi ijwi ryiwe urashobora kuryumva.
Salamu ndugu yangu, umejaa neema,
Ati iganuke mwene date, Ugiriwe ubuntu,
Umebahatiwa leo, kabla ya mwisho wa maisha yako.
wagiriwe uba kuno munsi, Utararangiza kubaho kwawe.
Bwana amependa akupende
Imana yifuza kugukunda
ili akuongeze siku zako za kuishi.
kugira ngo ikongere ku gihe cyo kubaho.
Salamu kutoka kiti cha enzi.
Niganuke rivuye ku ntebe y'Imana.
Nami nitakuuliza wewe mtu wa Mungu
Rero ngiye kukubaza wewe muntu w'Imana
unayependa kuipokea salamu hii, ili Bwana akutendee mema leo na siku zote, atende rehema kwa ndugu zako, awabariki na wazazi wako huko mashambani,
wifuza kwakira iryo ganuke kugira ngo Imana igukorere vyiza uno munsi kandi ibihe vyose. Ubabarire bene so. Imana iharire n'abavyeyi bawe hariyo bari mu matongo,
awabariki na watoto wako waliko mashuleni,
kandi ihezagire n'abana bawe aho bari mu mashure,
ili akujalie na biashara zako,
kugira ngo n'ibidandazwa vyawe bitere bija imbere,
ili akupiganie wakati wa majaribu ya hatari.
kugira ngo Imana ikugwanirire mu gihe c'amageragezwa ateye ubwoba.
Anayeweza kukuokoa na maisha ya hatari ni huyo huyo Yesu Kristo.
Nta wundi yoshobora kukukiza uri mu bihe vy'irinde ni uwo Yesu Kristo.
Sikupi mwingine ila huyo Yesu Kristo.
Nta wundi noguha atari uwo Yesu Kristo.
Atakuondolea udhia wote,
Azokukuriraho ingorane zose,
atakuletea moyo wa amani,
iraguha umutima utunganye, uruzura Mpwemu Yera.
utajaa Roho Mtakatifu, hatakumbuka maisha ya zamani uliyoyafanya,
Ntizokwibuka ivyo wakoze kera,
na hali yako ya mwisho itakuwa njema kuliko ya kwanza,
kandi ivyo hanyuma bizoba vyiza kurusha ivya mbere,
na utaomba neno lolote utapewa zamu hii,
kandi ico uzosaba cose uzogihabwa uhereye uno munsi,
maana Bwana amekusudia kukukumbuka.
kuko Imana yagabiye kukwibuka.
Akukumbuke kulirudishia jina lako
Ikwibuke gusubiza izina ryawe,
na kusikiliza juu ya maombi ya kila siku.
kandi kumve muri ya masengesho yawe ya misi yose.
Bwana atakuficha katika mikono yake,
Imana izokunyegeza mu maboko yayo.
nami niko tayari kuomba.
Nanjye niteguye kugusengera,
Maana ungeulizwa na mtu, umempata Yesu yumo ndani,
kuko wobazwa n'umuntu nti mbega warakiriye Yesu? Yesu ari muri wewe?
hutakuwa na jibu kama una mashaka.
Ntuzoronka ico wishura namba ufise gukekeranya.
Sasa mimi nami Bwana aliniamuru kuomba
None jewe ndinde? Imana yantegetse gusenga
ili Mungu akupokee, nikiomba na wewe pamoja, ili apokee maisha yako yaliyobaki,
ngo Imana ikwakire. Nitwasengera hamwe nawe kugira ngo yakire ubugingo bwawe busigaye.
akusamehe dhambi zote, ili usikilizane naye na ili uombe lolote akufanyie.
Imana iguharire ibyaha byose kugira ngo wumvikane nayo, kugira ngo niwagira ico usaba cose Imana izikigukorere.
Kama Bwana anasema nawe leo,
Imana nambi iriko iravugana nawe uno munsi,
anakushitaki una makosa mbele yake,
ikaba iriko irakwagiriza ufise ivyo wacumuye imbere yayo.
umemtenda Mungu dhambi, umeomba mwisho umechoka,
Waracumuye ku Mana, warasenze hanyuma ararambirwa,
Roho Mtakatifu amekuacha.
Mpwemu Yera yaraguhevye.
Zamani ulibubujika machozi,
Ubwa mbere warakorora n'amosozi,
ulibubujika kwa roho na moto.
Wari wuzuye mpwemu n'umuriro.
Leo hakuna hata machozi,
Uno munsi nta n'amosozi ukibona,
umekwisha kuwa mkavu.
waramaze kuma.
Liko ulilolikosea.
Hari ico wacumuyeko.
Kubali leo Bwana akupe salamu hizi takatifu,
Niwemere kuri uno mugoroba w'uno munsi Imana iguhinda mu kanyo yera,
ili akuongezee kuishi, uone watoto wako na wajukuu wako,
kugira ngo ikongere iminsi yo kubaho bo n'abana bawe n'abuzukuru bawe.
uishi katika yeye, halafu uzima wa milele mbinguni.
Hanyuma rero ube muri Yesu mwijuzu uronke ubugingo bw'ibihe bidashira.
Nami nitakuwa tayari kukuuliza leo,
Nanjye niteguye kukubaza uno munsi,
unayetaka kumrudia Bwana Yesu,
mbega urashaka kugaruka ku Mwami Yesu?
unayetaka kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza kumpata Yesu,
Mbega urakeneye kwakira Yesu? Ubwa mbere, ubwa mbere wakira Yesu,
au ulishaangushwa duniani na huyo adui,
canke waramaze kugwa mu vyaha ugwishijwe n'uyu mwansi,
sasa unataka kumrudia Mungu kwa nguvu,
none rero ushaka gusubira kugaruka ku Mana
ili Yesu asafishe maisha yako,
kugira ngo Yesu asubire atunganye yoze ubugingo bwawe,
maana umechoka na maisha hayo,
kuko wararuhijwe n'imibereho yawe,
majaribu hayaishi,
amageragezwa ntiyigera arangira,
unayo hofu ya kufa.
Mbe ufise ubwoba bw'urupfu.
Sasa Bwana yuko tayari kukupokea leo,
Umwami ariteguye kukwakira uno munsi.
na atakufunika na Roho Mtakatifu kama moto,
Akwambika Mpwemu Yera nk'umuriro,
na nguvu za mauti zitahama kwako,
kandi inkomezi z'urupfu zica zimuka ziva iwawe,
na madhaifu ya mwili yatahama kwako,
kandi intege nke z'umubiri zirimuka ziva Wawe,
na baraka za Mungu zitafunika maisha yako.
kandi imigisha y'Imana nayo ica ija ku bugingo bwawe.
Niko tayari kuomba kwa ajili yako.
Nditeguye kugusengera.
Unayesema kwamba labda kama Moses Kulola angeliniambia
Kumbura wowe wimvira ati Moses Kulola yari akwiye kumbwira
nipate kutubu na kumrudia Bwana Yesu,
ngo nihane ngaruke ku Mwami Yesu, nsubire ndye kuri Yesu, nsubire nse na Yesu.
nimuonje Yesu, nipate sura yake Yesu. Kama angeliuliza, nilikuwa tayari kuinua mkono wangu,
Heyo mbaza, yambaza ivyo nari kuba niteguye kugira ngo ntari ku kuboko kwanje,
lakini ameomba tu akaondoka.
ariko yasenze gusa caragenda.
Nami nataka sasa kuomba juu yako.
Rero ubu rero je nshaka kugusengera
Bwana asahau yote uliyofanya gizani,
kugira ngo Imana yibagire ivyo byose wakoreye mu mwiza,
kwa sababu una maisha ya hatari mbele yako
kuko imbere yawe ufise ubugingo buri mwirinde,
na siku zako zimekatwa.
kandi iminsi yawe yaragabanutse,
Hutaishi kama ulivyofikiri.
ntukibayeho nk'uko wahora uvyiyumvira.
Rudi kwake sasa. Yesu yuko tayari kusahau makosa yako na dhambi zote.
Ubu rero nugaruke kuri Yesu, ariteguye guharira ibicumuro vyawe n'ivyaha vyawe vyose.
Naomba uinue mkono wako juu,
Rero namumeze nk'uwo, rero nagira ngo utari ku kuboko kwawe,
nami nitaomba sala ya baraka kwa ajili yako,
nanjye ngiye gusaba amasengesho y'umugisha ku bwawe,
ili Bwana apokee roho yako na maisha yako.
kugira ngo Umwami yakire umutima wawe n'ubugingo bwawe.
Kutoka nyuma huko kwenye viti, inua mkono wako,
Hariya uri hariya mu biti, hari inyuma, atari ku kuboko kwawe nawe wenyene,
kwa sababu Bwana anajua usirudi na mizigo hiyo.
kuko Umwami arakuzi, ntusubirane inyuma iyo mitwaro yawe.
Maisha ya dhambi hayatakusaidia,
Ivyo ubwo buzima bw'ivyaha naco buzogufasha,
lakini yatakupeleka kwenye hatari ya mauti.
ariko buzokujana mu mwirinde ry'urupfu.
Baraka za Roho ya Mungu unayo leo mbele yako,
Imigisha ya mpwemu y'Imana iri imbere yawe uno munsi,
na kuwa mtumishi wa Mungu,
kandi ukaba umukozi w'Imana,
na utakuwa na moyo wa amani,
kandi muri ubwo buryo uzoca ugira umutima utekanye, uzokuza urukundo rw'Imana.
na utajaa upendo wa Mungu. Mimi nitaomba juu ya toba hii leo.
Jewe ngiye gusengera rero ukwihana nk'uko
Kwenye viti huko mliokaa na nyuma ya stadium
aho mwicaye ku ntebe hariya na hariya inyuma y'iki kibuga, na mwebwe muri hano imbere,
na mlio hapa mbele, inua mkono wako juu kuonyesha ishara leo namrudia Bwana kikamilifu.
wewe ukeneye kugaruka ku Mana atari ku kuboko kwawe, uvyerekana imbere y'Imana.
Inuka usimame hapo ulipo.
Hanyuma rero uce uhaguruka aho uri nyene, haguruka aho nyene uri.
Simama hapo ulipo, nipate kuomba sala ya kwanza.
Ngenda gusengera ubwa mbere, amasengesho ya mbere.
Wewe tu unayemrudia Bwana Yesu,
Wewe ushaka kugaruka ku Mwami Yesu gusa,
kama una hakika una Yesu ndani,
namba wewe wizeye ko ufise Yesu muri wewe,
usiinuke ukae chini.
wewe guma wicaye. Wewe wizeye ko ufise Yesu muri wewe, ugume wicaye.
Lakini ukijua ninadaiwa na Mungu jambo hili na hili,
Ariko namba hari ico wumva Imana ikurega,
simama huko katika nyuma, upande wa nje na ndani ya stadium.
haguruka aho uri, haba ngaha mu kibanza canke hariya bari inyuma.
Nami naomba sasa,
Rero nanjye ngiye gusenga.
Baba Mungu,
Ewe Data Mana,
wanaotaka kuupata uhai wako
aba bakeneye kwakira ubugingo bwawe,
wameona hukumu iko mbele yao,
babonye ko urubanza ruri imbere yabo,
wanataka kukupokea wewe kama Mwokozi,
bifuza kukwakira nk'umukiza wabo,
wanataka kugeukia wewe, maana wameshindwa,
bakeneye kugarukako kuko baneshejwe,
wameanguka, wameshindwa kuendelea.
baraguye mu vyaha byarabananiye kubandanya.
Sasa wameamua wakurudie,
None rero bahisemwo kugaruka kuri wewe
ili uwape kila kitu kuanzia leo,
kugira ngo ubahe ikintu icyo ari cyo cyose uhereye uno munsi,
ili ufungue madirisha ya mbinguni
kugira ngo wugurure amadirisha yo mw'ijuru
na kuwamwagia baraka za mbinguni
kandi ubasukire umugisha wo mw'ijuru,
na kusamehe dhambi zao zote, ili wajae uwezo na nguvu za ishara
ubaharire ibyaha byabo byose, kugira ngo buzure ububasha n'inkomezi z'ibimenyetso
katika jina lako Yesu.
mu izina ryawe Yesu.
Sasa wape hatua ya pili tena,
Rero bahe n'iyindi ntambuko igira kabiri,
wakubali kuja katika madhabahu hii,
bemere kuza kuri hano kuri hoteli, wewe ubazane Mwami Yesu.
uwalete mwenyewe Bwana Yesu. Sasa kutoka kwenye viti kule,
Rero mwebwe muri hariya muri ziriya ntebe,
unayejua sasa Yesu ni pamoja na wewe, uje hapa mbele.
rero umaze kumenya ko Yesu ari kumwe nawe, nuze hano imbere.
Wewe uliyesimama hapa umeinua mkono unataka kumrudia Bwana, uje hapa mbele.
Wewe wamaze guhaguruka kandi ugatari ku kuboko kwawe ukeneye Kuri Yesu, nuje hano imbere.
Fanya haraka, fanya haraka muje hapa.
Nuze wihuta, nimuze hano imbere mwihuta.
Anayetaka kuupata uhai wa Mungu, ukamilifu wa wokovu wake, nguvu za Mungu zimrudie, uwezo na mamlaka, ishara, miujiza, mamlaka ya ukombozi, kumcha Bwana, utembee uje hapa mbele.
Ukeneye kwakira ubugingo bw'Imana, inkomezi z'Imana zigaruke kuri wewe, ibimenyetso n'ibitangaza, yubaha Imana, nuze hano.
Bwana naye ameamua kukurudia wewe,
Imana yahisemo kugaruka kuri wewe.
maana anasema munirudie nami nitawarudia. Msimame,
Imana ivuga ngo nimwangarukako nanjye nzobagarukako.
msimame, msipige magoti, msimame, msimame.
Haguruka, ntimupfukame, nimuhaguruke, nimugume muhagaze. Haguruka, guma muhagaze.
Bwana amesema ukiutafuta uso wangu ninapatikana.
Imana ivuga ngo nimwarondera mu nyonga zanje nzoboneka.
Na waona wengine wanatokea nje wanaingia ndani.
Hariho n'abandi baje bava hariya hanze binjiye.
Yesu yu hai.
Yesu ni muzima.
Msaada wako sasa ni Yesu Kristo.
Imfashanyo yawe rero ni Yesu Kristo.
Ukimrudia atakurudia kwa yote,
Niwamugarukako nawe azokugarukako muri vyose.
hutapungukiwa na lolote.
Nta na kimwe uzigera uhaza.
Na kumyeyusha shetani ni njia hii tu
Kandi mu kwirukana Satani ni muri ubwo buryo.
ya kumrudia Bwana Yesu.
Ni muri ubwo buryo bwo kugaruka ku Mwami Yesu.
Maana utaomba utasikilizwa.
Kuko niwasenga Imana izokumva.
Bila hivyo ndiyo maana hukusikilizwa,
Nico gituma rero nawe wasenze Imana itakumvise.
kwa sababu Roho Mtakatifu alijikwaa ndani yako.
Kuko Mpwemu Yera yaratsitaye muri wewe.
Tembea kutoka huko nyuma na nje, ingia ndani.
Nimuze n'abari hari inyuma mwinjire hano imbere.
Maelfu kwa maelfu,
N'ibihumbi n'ibihumbi.
maelfu kwa maelfu.
Ibihumbi n'ibihumbi.
Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi, watenda kazi wamebaki wachache.
Ivyimburwa ni vyinshi. Ivyimburwa ni vyinshi. Abakozi nibo basigara ari bakeya.
Njooni kwangu ninyi nyote
Nimuze kuri jewe mwebwe mwese
munaosumbuliwa maisha na hukumu ya Mungu.
abaremerewe baremerewe n'urubanza rw'Imana.
Yesu amesema atakupumuzisha.
Yesu yavuze ngo azokuruhura.
Yesu atakupumzisha.
Yesu azokuruhura.
Kiongozi wetu representant, njoo umshukuru Mungu.
Abarongozi bacu nimushike.
Na mtu mmoja kutoka Kongo aje hapa amshukuru Mungu
Kandi n'umuntu umwe avuye ikongaze ashima Imana
kwa ajili ya roho hizi za watu.
kubw'iyi mitima y'abantu.
Wote mliosimama hapa mbele mkiinua mikono yenu,
Mwese mwahagaze imbere mutarika amaboko yanyu hejuru.
ufunike macho yako sasa
Rero muhumirize.
na useme neno hili,
Hama rero usubire muri iri jambo.
unifuate ninavyosema.
Hama rero uze kunkurikira uko mvuga bari kuvuga.
Inamisha kichwa chako chini na useme neno hili.
Ni wunamike umutwe wawe. Hama rero uca uvuga uti:
E Mungu mtakatifu,
Wewe Mungu mutagatifu canke Imana yera,
naja mbele yako sasa,
ubu nje imbere yawe,
naungama dhambi zote.
ndihanye ibyaha vyose.
Mimi ni mwenye dhambi tu.
Jewe ndi umunyavyaha,
Unafahamu siri ya maisha yangu.
urazi ibanga ry'ubugingo bwanje.
Mungu, ninaomba nisamehe.
Mana, ndasavye ngo umparire,
Damu yako isafishe roho yangu.
amaraso yawe yoze umutima wanje.
Ninakurudia Bwana,
Ngarutse kuri wewe Mwami,
ninakurudia Bwana.
ngarutse kuri wewe Mwami.
Upokee toba yangu,
Wakira ukwihana kwanje, amasengesho yanje, amasengesho yanje, mparigwe ivyo nakoze,
maombi yangu, maombi yangu, nisamehewe nilivyotenda, nilivyowafanyia wengine.
ivyo nakoreye abandi.
Nisamehe Mungu, nibariki, unijaze na upendo wako, unijaze na Roho Mtakatifu, nikutumikie wewe katika huduma zote kanisani
Ubimbabarire Mana, umpezagire, unyuzuze urukundo, unyuzuze Mpwemu Yera, ngukorere mu bikorwa byose byo mw'ishengero iyo utaragaruka.
kabla hujarudi. Nashukuru Yesu kunifia msalabani ili kuniokoa mimi.
Ndagushimiye Yesu ko wamfiriye ku musaraba ngo unkize.
Tangia sasa, tangia sasa nimeshajua nimesamehewa.
Kuva ubu rero, kuva ubu rero namaze kumenya yuko nahariwe,
Umenirudishia nguvu zangu zote za zamani na hata zaidi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
wangarukaniye inkomezi zanje zose za kera kandi zirengeye, mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu.
Wewe shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka karibu nami, Na kukataa leo.
Ewe Satani, mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu, Viruhande. Ndakwansa uno munsi.
Na kataa matendo yako.
Ndanse ibikorwa vyawe.
Na kuambia ya kwamba nimehamia kwa Yesu.
Ndakubwiye yuko Nimukiye kwa Yesu.
Kwa heri shetani.
Ndagusezeye Satani.
Nimehamia kwa Yesu.
Nimukiye kwa Yesu.
Nitakuwa mwaminifu kwa Yesu.
Nzoba umwizigirwa wa Yesu.
E Mungu uliye juu, uliye hai, Baraka hii mwagike kutoka jiji hili la Bujumbura, imwagike miji yote mikuu ya Burundi.
Amen. Hallelujah. Yesu Kristo. Urakoze Mana.
Pendo hili la ajabu la toba na wingu hili zuri lenye amani na neema lifurike vijiji vyote, mito yote itoe maji yanayoimba sifa zako.
Urakoze Mana.
Nguvu zote za mapoli na milima na mabonde, mvua ya baraka na upendo na majonzi ya umoja na upendo wa kubusiana kwa toba takatifu zisambae milima na mabonde ya nchi hii nzima, ukiwabariki wote wake kwa waume na watoto wote.
Urakoze Mana.
Asante Mungu kwa vijana chipukizi wa Burundi, maana wataonekana kwako kama unavyoona malaika wapendwa.
Yesu Kristo.
Utawafulikisha roho ya neema, roho ya kujuana na kusameheana na kupeana vitu na halafu kuachilia. Asante, utawabariki vijana wote ili taifa liwe na vijana wenye nguvu. Nguvu ya ukimwi na magonjwa yanayoua utayangamiza yote. Utawaacha vijana wa Burundi wakijaa neema ya afya kokote wageukako, na wababa na wamama wazee wafurahie vijana wao. Furaha yako itafurika, mawingu yatashuhudia sifa, baraka yako itatembea tangu watoto wachanga watazaliwa wakiimba sifa.
Yesu Kristo.
Mungu, umekusudia kuponya wagonjwa mkutano huu, umekusudia kuwahifadhi wanaochechemea, maana ni ahadi yako, na kwa kuwa wamekurudia hawa, baraka hizi zimewagusa hata wasiokuwepo hapa, mpaka vijiji vya kando kando ng'ambo ya Burundi wataona utukufu ukiwafikia. Siku ya leo ni ya furaha, maana wengine utawatokea kwa njia ya malaika usiku, wengine maono na ndoto za mbinguni. Kamwe wengine wanaota maiti hawataota tena ndoto hiyo. Wengine wataota wako makaburini, hawataota tena ndoto hiyo. Wengine wanaota nguvu za uchawi, hawataota tena nguvu hiyo. Badala yake usafi wa moyo na maisha na nafsi usiku na mchana.
Yesu Kristo.
Watatembea gizani, watafika salama waendako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ya kwamba umewapokea na kuwasamehe hawa wote, na sasa unaruhusu wadai lolote kwako Mungu utawapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.